Mitazamo hasi ni miongoni mwa wananchi wa wilaya ya Pangani, hususan kwa vijana, imetajwa kuwa chanzo cha kurudisha nyuma maendeleo ya wilaya hiyo. Tuungane na Dr. Bahem katika sehemu ya pili ya safari ya Pangani kimaendeleo.
Hapo jana ulimsikia mkuu wa wilaya Pangani Zainab Abdallah Isa akilia juu ya hali duni ya maendeleo katika wilaya hiyo, huku mbunge wa Pangani Juma Aweso akielezea sababu za hali hiyo.
Kila sekta ambayo utakayogusa katika wilaya Pangani utakuta kuna changamoto.
Katika kanda hizi za pwani tumechelewa sana kuwekeza katika swala zima la kielimu.
Changamoto hizi haziwakatishi tamaa viongozi hao vijana katika kutekeleza jukumu la kuhakikisha uchumi wa Pangani unakuwa. Hii leo tunaangazia mikakati ya viongozi hao kukabiliana na hali duni ya maendeleo katika wilaya yao, ambapo mkuu wa wilaya anaona kubadilisha mitazamo ya wananchi wa Pangani itakuwa chachu ya maendeleo ya wilaya hiyo.
Ninachotaka kukifanya na nimeshaanza kukifanya ni kubadilisha mindset, namna wanavyofikiri. Yaani hiyo ndio kazi kubwa sana. Nikifanikiwa hapo, Pangani ni rahisi sana kufunguka.
Kwa upande wake, mbunge wa Pangani Juma Aweso amesema elimu ni hatua nzuri ya kuanzia safari ya maendeleo ya Pangani, ambapo kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya wameanzisha kampeni ya Niache Nisome Kwanza, Pangani na Nitegemea.
Mtoto ambaye yupo tayari kwenye kusoma anatumika katika mambo ya kiuvuvi, anatumika katika swala la biashara ndogo ndogo. Sasa tukimhamasisha mzazi, wapo baadhi ya wazazi hata ushirikiano kwa walimu hawana.
Katika mwendelezo wa safari ya Pangani, kesho utasikia vipaumbele vya viongozi hao katika kuifanya wilaya hiyo kuwa miongoni mwa wilaya zinazopiga hatua kubwa kimaendeleo.
Nisomeshe mwenyewe uone, niache nisome, niache nisome.